This is Africa, bara lililopo kusini mwa ramani ya dunia. Wakazi wa Afrika ni Waafrika, watu wenye asili ya ngozi nyeusi. Ninajivunia, kwangu ni fahari kuzaliwa Afrika, kuwa Muafrika kwangu ni fahari. Kumekuwa na mzozo kuonyesha kwamba kuna laana katika ngozi ya Waafrika. Siku ya leo nitakuonyesha neema iliyopo nyuma ya Waafrika. Tusome Mwanzo 9 mstari wa 20. Biblia inasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Mstari wa 24 anasema, Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake aliyomtendea, akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa tunaona hapa Mungu alimlaani Kanaani mtoto wa Ham, ndio maana baadaye Israel akapewa Kanaani kuwa urithi wake. Leo sipo kwa ajili ya kuelezea sana Kanaani na Kushi, ambao Kushi ndio asili yetu watu wa Afrika. Lakini baadaye kuna mikanganyiko ikatokea kule. Siku moja nilipata maono, nikapelekwa katika ulimwengu wa roho, na watu walinipeleka katika msitu mmoja mkubwa. Nilipofika katika ule msitu wakaniambia, hapa ndipo tulipokutoa. Nikasema hapana. Akasema tazama, na nilipotazama nikaona watu wametoka katika msitu ambao ngozi zao, miili yao ilikuwa imefunikwa na walikuwa weusi, lakini walikuwa wamefunikwa na mavumbi na tope, ambao baada ya kuamka Roho Mtakatifu akanisaidia, ilikuwa na maana laana. Kwa nikapata kujua kwa hawa watu walikuwa wamelaaniwa, walikuwa laana, wakaa katika misitu. Nikapelekwa nikaonyeshwa nchi ya South Africa, lakini baadaye hawa watu wakanipa neema, wakaniuliza maswali machache, wakanipa neema, nami nikampokea Yesu. Na waliponipa ile neema, nakumbuka nikapelekwa katika train moja kubwa, nami nikawa katika safari. Baada ya pale nikajua ya kuwa nipo baada ya kuamka nikajua nipo katika safari ya kuingia mbinguni, nipo katika safari ya kuingia mbinguni. Mpendwa, waliompokea yeye, waliompokea Yesu walifanyika kuwa viumbe vipya. Tumewacha ule mwili wa kale, tumepewa mwili mpya, viumbe, tumefanyika kuwa viumbe vipya. Sasa ni huru kwa sababu nimempokea yeye aliye wa kweli. Sasa ni huru, sasa ni mwana wa Mungu. Angalia kanisa hili ni kanisa Cathedral Church ambalo lilipatikana Angola, ni kanisa la kwanza Angola. Nao sisi ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Ukisoma hapo kaangalia hapo, hiyo ni kanisa the Church of the Torch ambalo lipo karibia na Kikuyu, ni First Church in East Africa ambayo lilifomiwa mwaka 1909. Sasa tu wana wa Mungu tunamwabudu ile Mungu, yule Mungu wa kweli, Mungu wa Israel. Sasa Afrika imeoshwa kwa damu ya Yesu kama maono aliyoonyeshwa Reinhard Bonnke, mtumishi wa Bwana ambaye aliachiliwa kwa ajili ya Afrika. I'm grateful for great men of God ambao waliachiliwa Afrika kwa ajili ya kuleta neema, lile kusudi la Mungu, akina Daniel Kolenda, akina Reinhard Bonnke, evangelist hawa ambao walileta neema ya Mungu, injili. Hata sasa akina Daniel Kolenda bado wanaendeleza kuleta injili ya Kristo, injili ya amani inayotangaza kufunguliwa kwa watu wote. I'm grateful for that. I'm grateful. I'm grateful for men of God ambao Bwana amewapanda katika Afrika, Nigeria, the great country, powerful country in the spirit. I'm grateful for this country. Lakini pia I'm grateful for watumishi wa Mungu ambao wapo mbali sehemu mbalimbali Afrika, akina mtumishi wa Bwana Mwalimu Mwakasege, mtumishi wa Bwana Apostle Suleiman ambaye anapatikana Nigeria, na wengi wengi, akina Anthony Mbaya Congo, hapo Prophet Aston Mbaya Kongo, wengi wengi wengi, siwezi kuwamaliza wote, wote wamebeba kusudi la kuamsha, kuleta hii neema Afrika. Isaya anasema Mwashuru, Mkushi, wote watakuwa mamoja. Katika Yohana anasema kwamba watu wa kila kabila, watu wa kila nchi, watu wa kila lugha, jamaa, ndugu, tutakusanyika mbele ya kiti cha enzi. Afrika imeokolewa, Afrika imeneemiwa. Amen.